Kia njaa.
Hii maisha nakwambia imekuwa ngumu siku hizi.
Kai, hoi. Mi hata nasikia tu nimeboeka na maisha. Kila kitu yani inabore. Hebu guess nani jana.
Mhm.
Jana ilikuwa tu siku mbaya kwangu.
Kwa nini?
Siku mbaya ya kisirani.
Mhm.
Si nimeamka asubuhi. Ati naenda job.
Mm.
Nikaenda tu job. Vizuri tu. Nikafanya kazi vizuri.
Aha.
Haya, jioni jioni hivi kitu saa 10 hivi.
Eh.
Venye nilifika home.
Mhm.
Before hata niingie kwa gate, nikapigiwa simu na boss wangu.
Mhm.
Ati hakuna kazi. Ha. Kwanza akaniambia atanipigia simu yeye mwenyewe kumaanisha hakuna job.
Eh.
Hiyo si ni kufutwa kazi indirect.
Mm.
Wacha niingie kwa gate. Guess who mwenye nilipatana naye?
Mhm.
He, wa. Nikapatana na landlord mwenye nyumba.
Jana.
Unacheka. Nilipatana na landlord hapa hapa tu hapa hivi nikiingia.
Hapa hapa nje. Eh. Mm. Akakwambia.
Wa.
Hako kamzee na venye siku hizi kako na nini na kisirani.
Mimi wewe wacha hivyo.
Mm.
Nilimwonea kwa mlango ati anapisha anapisha.
Mhm.
Mi nikahepa kwa manguo huko kwenye wale wamama walikuwa wanafua nguo pale. Mi nikajificha hapo.
Mhm.
Nikangoja ametoka.
Ndo kaingia.
Ndio nikaingia. Nilikuwa na stress wewe. Yaani landlord ndio huyo. Kazi ndio hiyo. Mi nashindwa tufanye aje. Ah,
Ama twende ushago.
ushago. Umesahau Uhuru amefunga njia zote. Na si ati amefunga kwa kutaka.
Mhm.
Si ni wewe sasa ndio corona ndio hiyo.
Mm.
Hakuna kwenda nyumbani, hakuna kazi, hakuna pesa. Tuko hapa sasa tunafanya nini? Hmm?
We.
Nashangaa hakuna si hata wafikirie tu waeke hii story ya nini ya rent aki.
He, ni kugumu but though maybe acha tutaona venye kutakuwa. I hope ako kamzee akakuji leo. Until further notice.
Afadhali nyinyi mko na further notice. Sisi hatuna further notice, hatuna kupigiwa simu, ni hivyo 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 imeisha hivyo. Hakuna kazi, hakuna pesa, hakuna rent, hakuna kwenda nyumbani. Tuko prison, tuko tu hapa hapa. Mungu tu ashuke kutoka juu atuokoe, corona iishe. Ai.
Corona iishe haki Mungu. Itaisha tu by the way. Eh? The best thing it is ni kitu tu ya kupita. Unaona? Though ina affect. It is affecting like everything everywhere.
Wewe ukiangalia hii corona, huoni kama ni
Unaona?
huoni kama ni warning hii kitu wewe? Imetuonyesha like anything can happen on this land.
Mkuwe ready for anything.
Yeah, like mkuwa ready right. Sasa ona imetupataje? Yaani imetupata tu hivi off guard hivyo tu.
Off guard.
Kai.
Nza Mungu atasaidia tuna otherwise.
Kai. Wewe ni
Habari ya asubuhi madam.
Poa sana wewe.
Poa.
Kwaje?
Niko poa. Nimekuja. Nimewasili. Nimeona umekawia sana agreement yetu, nimeona nilijileta.
Najua, hata ndo nilikuwa nataka nikupigie simu.
Ehe. Ulikuwa unataka unipigie simu wakati umeniona?
Hapana.
Mhm.
Sio hivyo, ni ile nilikuwa nataka nikupigie nikwambie tumepoteza kazi.
Mm. Mm. Umepoteza kazi. Mimi ndio nimewafuta.
Hapana.
Eh.
Nakueleza aje. Okay, tumepoteza job na hatuna pesa sasa hivi.
Eh.
So nilikuwa nataka nikupigie nikwambie utupatie mpaka next month at least.
Okay. Eh. Next month. Unajua wewe ndio kwa hii ploti unanisumbuanga sana wewe. Eh? Kwa miezi 6 umekuwa ukinisumbua. Last month ulilipa nyumba tarehe ngapi? Eh? Last month pia mlikuwa mmefutwa kazi?
Ah.
Hmm?
Lakini si tunalipanga.
Tarehe 29 ndio ulilipa nyumba.
Tunalipanga.
Baba Njoki, habari yako?
Ehe. Mzuri sana.
Ni nini kelele?
Kelele.
Mm. Ya asubuhi yote.
Huyu hajakuelezea shida ni nini? Kwani hamuishi pamoja?
Si umekuja na ukali sana.
Anajua ni nini imenileta hapa.
Mm. Okay.
Angekuwa amenimalizia ningekuwa nimeondoka, kelele sina.
Sasa si tutasema amekwambia kila kitu venye kulienda. So tulikuwa tunaomba utuvumilie for the time being.
Mimi hiyo kwanza nikisikia hiyo kitu mnaniambia na kuomba niombe, mnaniomba nini?
Lakini sasa unaona mambo yote imesimama juu ya hii corona hapa.
Mimi ni pesa nataka. Hiyo story mingi sitaki. Pesa.
Sasa kazi yetu imeisha, tutafanya nini haki?
Sijamaliza kazi, si kupenda kwangu. Mimi nimeleta hiyo janga lote ni mimi. Eh?
Hata kama si wewe, kuna venye unastahili uelewe situation venye iko.
Nielewe nini? Situation vile iko. Mtu anaelewanga situation. Tarehe 10 tuliongea. Ukaniambia hata haitafika jioni. Nikanyamaza. Tarehe 15 ndio hiyo. Haujanipigia simu. Nikakaa nikajifanya mjinga, wacha ninyamaze nipe huyu mtu muda.
Tulikuwa tukupigie.
Eh?
Tulikuwa tukupigie.
Mpaka sasa hivi mnangoja nijilete mwenyewe ndio mkuje ku.
Tulikuwa tukupigie simu.
Eh? No, it doesn't happen like that. Hebu toka tuongelelee huku nje kwanza.
Ngoja kidogo basi.
Nini?
Ngoja kidogo basi nipige simu.
Eh. Hii mko nayo hapa ni mchezo. Na mchezo sitaki kwa kazi yangu.
Hapana.
Eh?
Wewe tunakuomba tu tuvumilie.
Hii ni kama ile kazi nyingine ile kazi nyingine kama ile kazi mnafanya.
Acha ongea na simu tuone kama tutapata kitu kidogo tukupatie.
Na hii mchezo kama hii sitaki. Hii nyumba naweza ifunga saizi, kuna mali mingi sana yangu inaharibikia hapa. Ikuwe store.
Hata kama ni nusu tutakupea, hata kama ni half.
Eh?
Please.
Nataka pesa.
Mm? Si ati ni si kupenda kwetu.
Pana.
Mm?
Maneno mingi sitaki. Wewe kwanza nyamaza. Si wewe nilipea nyumba. Nilipea huyu.
Hakuna mtu anachukua simu.
Nyamaza.
Tutafanya aje?
Sitaki kujua. Hiyo twende uongelelee na huku nje.
Angalia tu, tupatie tu hadi jioni basi.
Hapa madam, madam, madam.
Jioni peke yake.
Kuja tuongelelee hapa. Kuja tuongelelee hapa. Simama hapa. Najua hii story mingi ndio mimi sipendi. Maneno mingi sitaki.
Haki usikuwa unataka kutufungia mlango.
Ah, sina shida na wewe. Sina shida na wewe.
Tutakupea pesa basi jioni.
Simama hapa madam nikwambie. Simama hapa. Naona hapa ni kelele mingi na kuna mkutano naenda. Mkipata pesa,
Shida ni nini? Mbona unawafungia nyumba hawa watu?
hebu tutaongea. Wacha kwanza nifike hapa.
Huyu mzee anakuanga aje? Si hata sisi tunajenga majumba zetu
Ah, huyu kijana kwanga fala.
Kwani shida ilikuwa ni nini?
kaa yeye.
Hata sisi tuomoka siku moja manze.
Wenye wamebarikiwa pia tutabarikiwa kaa yeye.
Tunaenda tuwafungia.
Lakini ufala hawaelewi.
Sasa hufai kufungia mtu
Waende huko.
Kuna ujinga.
Ama ni aje Ras?
Eh.
Alafu alafu saa nitakucall.
Ni eh? Shwari, tutaonana.
Tufanye aje?
Sasa tutafanya aje? Aje vizuri.
Sijaribu, hakuna mtu anaweza call hata kama ni mama. Hebu jaribu mama yako simu usikie.
Sasa mamangu hata juzi ni mimi nimemfulizia 300. Eh? Mm? Usipigie ule bro yako mkubwa.
Brother yangu simu, nimpigie simu.
Ai, Pita anaweza kuwa ako na kakitu.
Uko sure?
Hebu jaribu tu uone.
Acha nione kama itatusaidia.
Mm? Mungu tu asaidie juu sasa tusilale nje.
Lakini tutafanyaje sasa?
Mm?
Hello Peter. Mambo. Hey, aki mimi siko poa aki kabisa. Sisi tumeenda tu kuamka hapa tukapishiwa mlango na landlord ati anataka pesa yake. Anataka do imagine na sisi hata hatuna, wacha ya leo, hadi ya next month hatuna hata shilingi. Hii corona imetuharibia kila kitu. Job imeisha, kila kitu imeisha. Hmm? Tunakaa kwa nyumba ni kama prisoners haki. Ah, tafutia hata kama ni thao 5 peke yake ya hii mwezi, then maybe next month tutajua la kufanya. Hata thao basi. Wow. Hii hasaidii kitu, hasaidii, tutafanya aje?
Amesema aje?
Asema hana pesa. Anasema hata yeye mwenyewe ako kwa shida kama kila mwingine. Anasema tujaribu kuongelesha huyu landlord. Ha? Tafanya aje? Hauna hata marafiki sasa hiyo sasa una sasa hata marafiki sahi hatuna.
Basi mimi sina. Sasa hata utakopa nani saa hii? Kila mtu anasema ana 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 ana. Hmm? Hivyo.
Nasikia sana bana stress. Ah.